Hodari haogopi. Mtu shujaa hatishwi. Ukimtisha anakufuata. Oh, kuna nyoka mmoja anaitwa swela, simjui kwa Kiswahili. Ni mweusi, si ni koboko sijui, nafikiri. Huwa anasimama hivi, ana kichwa kimevirigika, lakini akikuona kichwa kinakuwa bapa. Halafu anakunja hivi, huwaga haondoki. Ukimchezea halafu anajua kulenga macho. Yaani akisimama, sisi tulio kama porini tunajua, tulikuwa tunamuogopa, anakutemea mate. Ana shida ya kukufuata, anakutemea mate. Chwa, hayakosei, yanaingia kwenye macho, huoni tena. Halafu anatulia, anakusubiri. Kujipanguza panguza, anakufuata, anakugonga. Na Mkristo anayo maneno yenye sumu, anayo maneno ya kutisha. Pepo akija ukisema kwa jina la Yesu, ni kama sumu ya koboko. Ndio maana mapepo huwa yanalia. Alhamisi tulikuwa na maombi hapa, tungeonyesha ndani yake mngeshangaa. Sema sina muda. Tungeonyesha watu walikuwa wanaanguka, halafu tukinyosha tu mikono namna hii, unaona naondoka, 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 maana ni sumu. Mkono wa mtu aliyeokoka ni sumu kwa pepo. Sema hamna imani, ndio maana mnaibiwa, ndio maana mnanunua maji, ndio maana mnanunua mafuta, kwa sababu imani zenu zimekufa. Maneno yako ni kama radi. Ukisema sitaki, Mungu analithibitisha lile neno, inakuwa hutaki kweli. Ukisema ondoka, Yesu analithibitisha lile neno kama sumu, anaondoka kweli. Ukisema sitaki kuona pepo, ondoka kwangu, pepo lazima anyoshe mikono. Una shida gani? Vijana wetu siku hizi, una shida gani? Watu wanashambulia uchumba wako, umechumbiwa, wanasikia, halafu wanaanza kale kasichana, hey, ni kamalaya, tulikaona kana kwenye gesti. Waambie washindwe katika jina la Yesu. Kwani walikuona kwenye gesti wanakufuatilia wewe? Kama walikuja kwenye gesti wakakuona, inawahusu nini? Unajua watu wengine wanatangaza mambo hata ambayo hayafai. Kuja tu Efeso, umekwenda kutafuta mwanaume, ishi. Kwani nikienda kutafuta mwanaume inakuhusu nini? Yaani watu wana vitu vya ajabu ajabu tu. Yaani watu sio wanawazaga nini? Anaimba kwa sababu aonekane. Kwani kuna mtu anaimba amejificha? Hivi wanashangaa. Kwa sababu yuko hivi, Yesu alisema huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya uvungu, huwa inawekwa juu ya kiango ili iangaze na watu waone. Ninapoimba ninataka nionekane. Kama wewe hutaki nionekane, ondoka. Hey, shida ni nini? Ninaimba ili nionekane. Nawaambie kwamba ninaimba nionekane. Kama nina kijana anione. Shida ni nini? Unaonekana wewe? Kwani unamna imba umejificha? Wewe ulikuwa na hiyo biashara. Hata mimi nahubiri ili nionekane. Kwani hamnioni? Sasa shida yenu ni nini? Inakuhusu nini? Watu wanavalia maneno ambayo haya. Halafu na wewe ukisikia eti wananiambia kwamba naimba ili nionekane, halafu naona niache tu, hufai. Toka na kwenye kwaya unaharibu. Toka na kwenye praise. Kama hutaki kuonekana, toka, nenda kaimbia kwenye chumba chako. Shida ni nini? Mtu unamwambia tu. Unamwambia tu kwa mfano, kina mama leo utatulisha neno wiki ijayo. Anahubiri. Akimaliza kuhubiri wanaanza kusema na mahubiri yake yalikuwa hayafai. Sio alikuwa anahubiri ili ajionyeshe. Kwani ninahubiri ili nifanye?
Ninaweza. Kwa hiyo Yoshua anaambiwa hakuna mtu atakayesimama mbele yako, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unaposimama, simama kama shujaa. Unapoimba, imba kama shujaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana mimi nilipoanza redio walituma meseji zao, nikawa nawaambia ndio, nikazidi sasa. Nilikuwa na mifano midogo midogo, nikaleta na mikubwa. Wakasema unaharibu makanisa, ndio nikasema lazima yaharibike kwa sababu Yesu yuko hapa Efeso, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu nitaendelea kusimama na ukweli wake, na nitasema ukweli. Aliye na Yesu ana uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, simama. Usitishwe na maneno ya watu. Mtu mwingine eti anasema anatishiwa tu, amekuja nani, anatishiwa tu, ameambiwa tumekusikia unasali Efeso. Sasa mimi nimeona nasali, ukifa hatutakanyaga. Nimekufa, nimekufa, nitajua kama upo au haupo. Kwani nikizikwa na watu watatu nitajua kwamba nilizikwa na watatu? Sasa shida yao ni nini? Wataniacha nioze? Wataniacha ninuke? Mbona sasa hivi mambo yamebadilika? Kwanza siku hizi tunaenda kwenye teknolojia sasa, hata kuzika tunanunua watu. Hey. Kwani hii dunia hii sasa hivi tunaenda kwenye mambo mazuri. Mtu amekufa, kuna watu wametoa maisha yao kuzika watu. Hii wewe uwe tu na njuru ngapi unataka, 15, 20, 30, unampaki. Anaenda wanachimba kaburi, wanafanya vizuri, unaleta na wakujengelea. Ila sasa marumaru zinaibiwa. Sasa unajengelea. Sio mnaweka marumaru. Wanaenda kuweka kwenye nyumba zao. Nyinyi mmekaa nyumbani tu mnaimba nyimbo za sifa, Bwana usehemu yangu, kaburi linashughulikiwa huko, katika siku nitaonana na mbinguni. Ukimaliza hivyo wanakuja, wana gari lao, wanabeba, wewe unakwenda kushuhudia tu. Ukimaliza hivyo unakuja sanduku la soda pale, nyama, kuku, nini, mkaango, msiba umeisha. Halafu unanitishia ukifa hatuji ukuzika, nilikualika? Acha niabudu kile ambacho nakisikia moyoni. Acha nimwabudu Mungu wangu, kwa sababu Mungu ni wa kwangu, sio wa kwako. Yesu ni wa mtu mmoja mmoja, sio wa kundi, sio wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la tano, liko katika kifungu cha 8. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Je, si ni mimi niliyekuamuru? Nina mtihani, nina jaribio leo. Jaribio langu la kwanza, wangapi waliokuja na Biblia waziinue juu? Kama una Biblia inua juu kabisa. Asante sana, wapigieni makofi. Wewe ambaye huna Biblia na una viatu vya 40,000 unategemea nini? Asubuhi nilihesabu Biblia, katika watu 50 walikuwa nazo 13. Unasoma wapi? Kama una Biblia, Yoshua anaambiwa kitabu hiki kisiondoke Biblia utakwenda kusoma nini? Sana sana utategemea mawazo ya watu. Mwanafunzi mzuri na Mkristo aliyeokoka huwa na Biblia. Niliangalia kitu kimoja, klipu moja kwenye mtandao. Waisraeli nimewasifu kweli kweli. Walikuwa wanaenda vitani, lakini Biblia yao ni ndefu ya kufungua, paa inatandazwa. Walikuwa wameibeba, watu wakajipanga, maaskari nyuma wana bunduki, wamejipanga, wameibeba, wanaimba wimbo, Mungu yu pamoja nasi, Mungu yu pamoja nasi. Wanaimba kwa Kiingereza, yani wanakwenda vitani. Maana yake ni nini? Hiyo Biblia waliokuwa wameiweka inaitwa gombo la chuo, wameweka mbele. Maana yake Mungu amewatangulia. Wewe huna Biblia, unategemea nini? Utadanganywa. Tafuta Biblia, nunua, soma. Huwa nawaambia kila siku, mimi bibi yangu alikuwa makini sana. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini alikuwa na Biblia. Akitoka tukienda naye kwenye ibada, anakaa nakupa kalamu. Akikupa ile kalamu unaiweka. Halafu wewe kazi yako ilikuwa kazi yetu kuandika vifungu anavyovihubiri mchungaji. Mkifika nyumbani anaanza kuwauliza, mchungaji leo alisoma kifungu gani? Anaomba Biblia, anamwambia hebu nisomee. Ukisoma anakuuliza swali, ulilielewa mjukuu wangu? Ndio maana tumepatikana wachungaji kutoka familia ile. Umelielewaje neno? Utalifanyia nini? Hajui kusoma, lakini alitufundisha Biblia kwa njia hiyo. Wewe unasomaga nini? Ukitaka kulala unafanya nini? Sana sana ni kumimina maombi tu. Nashusha, nashusha, nashusha. Unashusha nini? Nashusha upako, nashusha ulinzi wa aina gani? Nashusha, naziba milango ipi? Unajua kuna maombi mengine shifeki. Wewe utamkuta amekazana, nashusha, ninashusha, ninashusha. Unashusha nini? Mapepo? Naziba, ninaziba sasa. Unaziba nini? Je, Biblia inasema unazibaje? Hujui. Nunueni Biblia wa Kristo. Nyinyi ni wa Kristo. Tunahitaji kuijua Biblia. Yoshua anaambiwa ili afanikishe njia zake. Mimi napenda sana. Ili nifanikishe uchumi wangu, kumbe ninahitaji kujua neno. Ili nifanikishe ndoa yangu na Juliana, okay, kumbe ninahitaji kusoma neno. Ili nifanikishe watoto wangu, ninahitaji kusoma neno. Kumbe ili nifanikishe hata mambo yote ya huduma yangu, ninahitaji kusoma neno. Kumbe kama ni hivyo, lazima niwe na neno. Biblia inamwambia ndipo utakapostawi sana. Neno kustawi ni kutajirika, ni kufika mbali. Yaani unaona unatajirika. Leo ni Wakristo wangapi ambao ni maskini? Tunakopa kila kunapoitwa leo, na wengine wameacha kwenye ibada kwa sababu wana madeni mpaka wamekonda. Ukimwatazama kama fimbo ya mchungaji wa ng'ombe, amekonda, anatembea hana raha, macho yako hivi hivi hivi. Maana yake akimwona naye mdai akwepe. Tufikie hapo, wakati Biblia inasema hutakopa wewe, bali utakopesha. Kama tutakopesha, mbona tunakopa? Je, tufanyeje tusikopeshe? Biblia ina njia ya kufanya ili ukopeshe. Sio kwamba zitashuka kutoka mbinguni ukopeshe. No. Mtu mmoja akaenda kuombewa awe na nyumba. Wakaanza kuomba sasa, wakaanza kutembea kwenye kiwanja chake. Tunajenga nyumba hapa, tunaijenga nyumba hapa. Unajengaje? Swali la Mungu ni hilo. Je, unafuata process za Biblia ili ujenge? Matokeo yako unaenda kukopa sasa. Unaenda kwenye hayo masako, sijui sako, si yale wanaokopesha mabenki sasa.
Ninataka milioni 15. Dhamana ni nini? Kiwanja. Ulichosema najenga nyumba, unakidhamini. Halafu unarudi na hiyo hela. Katoto usiku atafanya kamechemka, mnasema akina mama kamechemka kama jiko. Na mimi wasikubaliani na msemo huo, mtoto achemke kama jiko, utalala naye kitandani. Kamechemka sasa, asubuhi unabeba kupeleka hospitali. Fedha gani utakayotumia? Si ni uliyokopa? Unafika huku unaanza kulipa vipimo navyo, unafika hapo unaambiwa elfu ngapi. Mimi nilipoenda Mwanza kuwekwa tu kwenye nani 100,000, sikirini 200,000, dawa, nikaachia karibu ka milioni. Halafu nikaandikiwa kliniki kama mjamzito, mama mchungaji na mzee wake kliniki. Kila mwezi naenda Mwanza, nauli kwa watu wawili 50. Unafika utatumia pesa gani? Si hizi ulizoweka nani, ulizotoa benki hizi. Unaanza kulipa, mtoto haponi, unaanza kulipa, mtoto haponi, zinaisha na mtoto anapona na kupona. Wanakuja watu wenye mali yao, tunataka marejesho. Unajua, kiwanja kinachukuliwa. Ulijenga nyumba kwa maombi, kinajengwa na shirika lingine. Kwa nini hukufuata msingi ulio kwenye Biblia? Biblia ina prosesi zote za kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, soma neno la Mungu, nitafakari vizuri, kaa chini utafakari vizuri. Na ndio maana mimi nasema utajiri huo kwenye neno la Mungu.
Amina.
Maana Biblia inasema kila kitu. Kama ni kufanya kazi, Biblia inasema. Kama ni kushinda mapepo, Biblia inasema. Kama ni kuondoa umaskini, Biblia inasema. Kama ni kulea watoto, Biblia inasema mlee mtoto katika njia inayofaa ambayo hata isahau mpaka atakapokuwa mzee. Biblia inasemaje kuhusu kubariki mikono? Anasemaje? Anasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yenu, nitaifanya kuwa baraka. Tena atakayejaribu kuzuia, mimi nitamfarakanisha na wewe. Si ni Biblia ina taratibu, unasoma wapi? Ndio sababu sasa tunakuja tunafanya maombi na maombezi. Jumapili tukifika hapa tujifunze, tuwe darasani kabisa, ili kila aliyeokoka aweze kusimama, kwa maana Mungu ni wa mtu mmoja mmoja. Kama ulimwamini Mungu Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakutazamia wewe. Na ndio maana kwa mfano kuna neno moja linalosema, tumalize nalo hilo. Yesu anasemaje? Neno la kushinda nguvu za giza. Yesu anasemaje? Umefika mahali umechoka kabisa, umekata na tamaa, unafanyaje? Biblia katika Mathayo sura ile ya 11, Biblia ina njia. Ukisoma Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28, Biblia inasema maneno haya yafuatayo: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Aha, mizigo gani? Unaijua wewe mwenyewe. Mzigo wa ndoa, mzigo wa biashara, mzigo wa magonjwa, mzigo wa familia. Una mzigo gani umekata tamaa? Alafu Biblia inasemaje? Atafanyaje Yesu? Sasa kupumzisha. Kwa nini sasa kama unajua hivyo bado unatangatanga, bado unahangaika, bado unakata tamaa, bado unaona kama Yesu hawezi? Nikaongea na mtu mmoja sasa hivi ana miezi karibu 6 haji kanisani. Nikakutana naye nikamwambia, mbona hudhurie kanisa? Akaniambia, mchungaji, ni makubwa. Makubwa gani? Baba, kama ni mzigo umenishinda, ndio maana hunioni. Nikamwambia ubarikiwe na Bwana, nitakuja nikueleze siku moja. Nikasema mueleze Yesu, uje unieleze mimi mzigo wako, unajua wa kwangu.
Amina.
Watu yawezekana mimi ninao mizito kuliko ya kwako.
Kabisa.
Unaniona Hubiri, kumbe nina mzigo. Nikitoka hapa naenda kujikunja, Baba, ondoa na hili, ondoa na hili, ondoa na hili, ondoa na hili, uniongezee sana wa kwako. Beba, peleka kwa Yesu. Maana yeye ndiye amesema mwenye kubeba mizigo ameshatokea na ameshakufa na akafufuka na yuko hai. Kwa nini unakaa na mizigo? Beba, peleka kwa Yesu. Kama ni ndoa, peleka kwa Yesu. Uchumi, peleka kwa Yesu. Magonjwa, peleka kwa Yesu, ili wewe ubaki huru, ustarehe. Kama kuna mtu wa kubeba mizigo yako, kwa nini umeing'ang'ania? Kwa nini unang'ang'ania chuki? Kwa nini unang'ang'ania mateso? Kwa nini unang'ang'ania magonjwa? Kwa nini unang'ang'ania ndoto mbaya? Ukiota mara mbili mara tatu, beba, peleka kwa Yesu msalabani, ili wewe ubaki huru. Hili limesemwa na Yesu, sio mchungaji Kanunu. Hakuna wewe waambie, hata wanaosema ni waongo wote. Wanaowaambia mimi njoni kwangu, aliyesema njoni kwangu hajafa hata kwa ajili ya mtu. Mtu mmoja akatutolea mfano, mwalimu mmoja akasema kwamba tulikuwa wachungaji Marekani, mmoja alikuwa anatufundisha Mwanza, akasema Bwana Yesu asifiwe wachungaji, tukaitikia amen. Wangapi ambao wametoa maisha yao kwa Yesu? Tukanyosha mikono. Sasa mimi nilikuwa nimekaa mbele, kumbe nimeficha msalaba mle kwenye ofisi kama humo. Ni mwalimu tena na picha yake nayo humo. Nikaenda kuuleta, nikaleta na misumari, nikasema Pastor welcome. Nikasema la. Na kukaa mbele huko, nikaanza kuwaza hii kukaa viti vya mbele huko kumbe ni tatizo. Ndio maana watu wanakaa nyuma. Nikasimama. Nikasema how you say, unasemaje? Nimeanza kuongea mambo maya ovyo. Unasemaje? Nikasema njoo hapa. Nikalikaribia. Mchungaji Mponeja yuko hapa. Mchungaji Amineli wa Kigoma alikuwa hapa na mwingine yuko hapa. Nikaulaza ule msalaba. Nikasema sasa, lala hapo na ufanye nini? Nasema huyu anaweza kuwa amechanganyikiwa. Lala. Nikasema siwezi. Nilale kwenye msalaba halafu uweke na miguu hivi tupige msumari. Nikasema mimi tutakukamata sasa hivi. Nikasema oh, mchungaji Kanunu amekataa. Labda yupo anyoshe mkono aleta akuje kulala msalaba. Walinyosha tena. Yesu anasemaje? Wale waliokuwa wanamtafuta waliposimama mbele yake, anawaambia rafiki zangu, litimizeni lililowaleta. Sijawahi kuona. Timizeni lililowaleta. Wakamkamata, wakamvua nguo, wakamlaza kwenye msalaba. Akanyosha mikono yeye mwenyewe, akaiweka vizuri, akapigiliwa misumari kwenye miguu, akapigiliwa misumari. Wakamsimamisha, bado anahangaika na maumivu, wakamvika taji la miiba kichwani, wakauchimbia ule msalaba. Akiwa msalabani anakata roho, anasema Baba, nimelipa deni, nimelipa deni, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Akakata roho mwana wa Mungu. Biblia inasema giza likafunika, ima kaburi yakafunguka, Yesu akainama. Alipomaliza kuinama, Biblia inasema wakashangaa Wayahudi kwa sababu hawajawahi kuhukumu mtu, giza likatokea. Huyo ndiye mwenye msaada kwako. Huyo ndiye anayesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kwa nini bado mnapeleka shida zenu kwa watu? Matokeo yake mmetangazwa. Kwa nini bado mnabeba shida zenu mnazipeleka kwa marafiki? Rafiki atakusema peleka kwa Yesu kuanzia leo. Simama tukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.